Angalia jirani yako, mwambie lazima uwe mtu wa shukrani.
Look at your neighbor and tell them you must be a person of thanksgiving.
Mwambie tena,
You must be a person of thanksgiving.
mwambie kwa Mungu sana na kwa watu.
To God more and to people.
Amen.
Hii ina maana gani?
What does this mean?
Katika maisha yako, kataa kutembea na huzuni.
In your life, refuse to walk with sadness.
Kataa kutembea na manunguniko.
Refuse to walk with complaints.
Unajua mtu ambaye hata kama yuko katikati ya giza, yuko katikati ya uhitaji, yuko katikati ya njaa, akianza lugha ya shukrani, maana yake haangalii mazingira alionayo, hachanganyikiwi na ukame anaosikia, hachanganyikiwi na madeni anayoyasikia.
You know, a person that, even if in the middle of darkness, they are in the middle of a need, they are in the middle of hunger. When they start the service of thanksgiving, it means they are not looking at the circumstance they are in. They are not confused by the dryness they feel. They are not confused by the debt they have.
Unapoinua mikono kumshukuru Mungu katikati ya tatizo, tatizo linakosa nguvu,
As you lift up your hands to give thanks to God in the middle of your problems, our problems will be withered.
Amen.
tatizo linaacha kupumua.
Our problem will stop breathing.
Amen.
Narudia, katikati ya giza, katikati ya bahari, katikati ya madeni, katikati ya magonjwa, katikati ya tatizo la njaa, unapoinua mikono na kuanza kushukuru, hakuna kulia.
I repeat, in the middle of darkness, in the middle of the ocean, in the middle of debt, in the middle of sickness, in the middle of the problem of hunger, as you lift up your hands and start to give thanks, there is no crying.
Shetani, tatizo linaanza kukosa kupumua.
The devil, the problem, it will start to stop breathing.